Mungu kwamba tumepata performance nzuri, timu imeweza kuingia nusu fainali na inawezekana tukakutana na Yanga.
Labda mnazungumziaje nusu fainali hiyo kiujumla? Watani wenu wa jadi mlikutana mara ya mwisho hapa juzi kati, mkatoka nao sare, mnaenda katika mchezo huo mkiwa mnahitaji matokeo. Mmejipangaje hasa upande wenu? Unawaambia nini na mashabiki ambao wamekuwa na hofu na kikosi hiki?
Mashabiki wa Simba hawajawahi kuwa na hofu na kikosi chao. Kama unavyoona leo timu imecheza na tumepata ushindi wa goli 4, sio zile penalty za dakika ya 98 na za nanino, lakini timu imecheza. Tutakutana na Yanga, tutacheza nao na tunaamini tutapata matokeo mazuri.
Mwenyekiti, wewe ni mwanamichezo na mchezo dhidi ya Yanga huwa na ugumu wake. Una utazamaji safari hii ikiwemo kombe ambalo unaweza ukawa na uhakika kwenu ni la FA na mnakwenda kukutana na Yanga.
Simba haijawahi kuwa na wasiwasi kucheza na timu yoyote ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuko vizuri, tutacheza nao.
Tazama nusu fainali aina gani?
Nategemea itakuwa nzuri kama na wao watakuwa wamejipanga kuja kucheza mpira.
Ni mchezo mnaenda kucheza uwanja wa ugenini, si Benjamin Mkapa. Mmejipanga?
Simba imeshacheza ndani na nje ya nchi, sio kwenda Mwanza tu. Imeshaenda nchi mbalimbali na imeshafunga timu mbalimbali. Kwa hiyo Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote popote pale.
Fainali
Uhakika upoje katika nusu fainali dhidi yenu na watani, kwa sababu watani nao wameonekana wamejipanga?
Wajipange, lakini sisi tumejipanga pia.
Mwenyekiti, ukiachana na hiyo masuala ya fainali, mchezo wa leo Yusuf Mhilu, performance ambayo umeonyesha, labda tunaweza tukasema ni usiku wa tofauti kwake yeye. Amefunga goli lake la kwanza akiwa Simba. Hii inakupa picha gani kutokana na kitu hichi kilichotokea?
Sina uhakika sana kwa hiyo ya kusema kwamba amefunga goli lake la kwanza, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa akishiriki michezo na wachezaji wote ambao wamesajiliwa au wapo ndani ya Simba wana nafasi sawa pale ambapo mwalimu anataka kuwatumia wanacheza na wanatoa matokeo. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.